Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Tariq bin Ashyam radhiyallahu anhu anasema, kana rajulu idha aslam, anapokuwa mtu amesilimu, allamahu nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam as-sala. Jambo la kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamfundisha ibada ya swala. Thumma amarahu an yad'u bihaulai kalimat, kisha anamfundisha, anamwamrisha kuomba dua hii au kusema maneno haya: Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, ighfirli, nisamehe mimi, warhamni, na unihurumie mimi, wahdini, na uniongoze mimi, waafini, na unipe afya mimi, warzukni, na unipe riziki. Ndugu zangu katika imani, katika makosa makubwa tunayoyafanya ni pale tunapowasilimisha watu kisha tukawaacha. Utaona mtu anasilimishwa kwa sababu ataka kuoa, kwa sababu ataka kuolewa, kwa sababu si hivi. Akishasilimishwa mtu huyu, watu takbir, Allahu akbar, kisha ameachwa hivyo hivyo, hafundishwi kuswali, hafundishwi dini yake, haijui chochote. Sasa hadithi hii bwana huyu Tariq anatuelekeza kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa mtu anaposilimu, jambo la kwanza kabisa anamfundisha swala. Baada ya kumfundisha swala, anamwamrisha awe anaomba dua hii mara kwa mara: Allahumma ighfirli warhamni wahdini waafini warzuqni. Dua hii imejumuisha mambo ya kidunia na ya akhera, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe kwa matendo uliyokuwa umeyafanya hukuyajua wakati ulipokuwa hujakuwa Muislamu. Umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuhurumie kutokana na vile ulivyokuwa. Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze katika hayo utakayo unaendea, na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe afya njema ili uweze kuutumikia Uislamu, na Allah akuruzuku ili uweze kuishi maisha mazuri. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze pale tunapowasilimisha watu, basi tuwafundishe ibada ya swala na mambo mengine katika Uislamu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.